Ingawa nimemuua yule mzee, ninachohitaji familia yake yote tuisambaratishe. Sawa mjukuu wangu, nenda kapumzike. Kesho takupeleka Mti Mrefu.
Mjukuu wangu.
Naam babu.
Wewe si unautaka ukubwa?
Ndiyo babu.
Sasa nataka uifanye kazi yangu iliyofanya nikulete huku porini. Uifanya kazi yangu kiukamilifu, nitakupa ukubwa unaotaka.
Nakuahidi babu, sitakuangusha ili nipate na mimi ninachokihitaji.
Na kuacha katika hii kazi na kuamini, usiniangushe.
Rafiki yangu, mi kuna jambo aga linanisumbua, acha leo nikwambie.
Jambo gani shoga yangu?
Yule mzee Lipepea yule anataka mi niolewe na mwanaye.
Ha, anataka uolewe na mwanae? Kwani hajui kama umeolewa?
Anajua, lakini anataka kulazimisha tu. Amesema kwamba nitake nisitake, lakini nitaolewa tu na mwanaye.
Paulina, huyu mzee anategemea uchawi wake, ndio maana anafanya mambo yote haya, ili alijaisha linakuja lingine.
Yaani inafikia hatua mpaka nafikiria kuhama katika hichi kijiji.
Pole sana Paulina, mimi nakuonea huruma. Acha mi niende, maana kuna kazi nyumbani naenda kuimalizia.
Haya rafiki yangu Chozi.
Kaka.
Kaka vipi?
Kule.
Kuna nini?
Angalia pale.
Kuna nini?
Angalia pale.
Kuna nini?
Pale.
Mbona kitu?
Angalia pale.
Mimi sioni kitu kaka.
Kule.
Kuna nini?
Angalia kule mdogo wangu.
Mbona mimi sioni kitu?
Angalia pale mdogo wangu. Angalia mdogo wangu.
Mimi sioni kitu kule kaka.
Angalia, mimi nakwambia angalia. Huoni kitu pale mdogo wangu?
Mimi sioni kitu kaka.
Pale mdogo wangu, pale. Pale. Pale mdogo wangu, angalia pale. Pale.
Mbona mimi sioni kitu kaka?
Pale. Oh, usiende mdogo wangu, rudi. Rudi mdogo wangu.
Kuna nini hapa kaka?
Usiende mdogo wangu, mdogo wangu. Ah, usiende mdogo wangu.
Kaka kuna kitu hapa kaka.
Usiende mdogo wangu. Mdogo wangu. Pale mdogo wangu, huoni kweli? Au mdogo wangu umekuwa kipofu?
Hamna kitu pale kaka.
Pale mdogo wangu. Mdogo wangu. Pale.
Pale mbona hakuna kitu kaka? Au wewe umechanganyikiwa?
Pale mdogo wangu kuna kitu.
Mbona hakuna kitu pale kaka?
Mimi sijachanganyikiwa kaka, mimi naona. Pale kuna kitu pale mdogo wangu.
Hakuna kitu pale kaka.
Mdogo wangu. Mdogo wangu nisikilize basi, usiende mdogo wangu, usiende.
Hakuna kitu pale kaka.
Mdogo wangu nisikilize sasa, mimi nisikilize, nakwambia pale kuna kitu. Mdogo wangu.
Pale kaka mbona hakuna kitu?
Mdogo wangu pale kuna kitu.
Hakuna kitu pale kaka.
Mdogo wangu nisikilize mimi, nisikilize mimi kaka yako nakwambia.
Hakuna kitu pale, mbona hakuna kitu?
Mdogo wangu. Kwani huoni mdogo wangu? Acha masiara mdogo wangu pale, angalia.
Sasa wewe pale unaona nini? Hakuna kitu pale.
Angalia vizuri mdogo wangu. Pale wangu. Pale wangu. Mdogo wangu.
Kaka umepatwa na nini? Kaka umepatwa na nini?
Paulina. Ah, Paulina, hata salamu.
Paulina, simama kwanza basi. Hata salamu Paulina, eh? Mambo vipi?
Poa.
Kama bahati yanikutana na wewe.
Una shida gani?
Ni kweli na shida. Shida nilionayo, najua mzee wangu akufikishia wewe maelezo yangu.
Ina maana baba yako hajakwambia nilichomwambia?
Pia Paulina, kuna mambo mengine yanatakiwa tuyajenge mimi na wewe.
We kama ni mjengaji, tafuta wa kujenga naye, sio mimi.
Paulina, jali hisia zangu. Mimi nateseka kupitia wewe. Au unataka mimi nifanyaje?
Nisikilize we mkaka, tena unisikilize kiumakini. Kuanzia leo ukiona hii sura, pita kushoto, mimi nipite kulia.
Paulina, sio hivyo, mimi nakupenda.
Niache.
Kwani kaka amepatwa na nini?
Kwani mdogo wangu pale hujaona chochote?
Mimi sijaona kitu. Niambie basi ulichokiona kaka.
Mdogo wangu, hivi ni kweli pale hujaona kitu chochote mdogo wangu?
Mimi sijaona kitu kaka, niambie basi ulichokiona.
Muda tumepumzika pale, mara kidogo nilivyoamka nikamuona kaka. Nikamuona kaka kabisa, nimemuona kaka. Baada ya kutaka kwenda kumkimbilia, ghafla nikaanguka chini. Nilivyonyanyua kichwa hivi kuangalia, kaka akabadilika.
Habari yako kaka?
Safi tu sister, mzima?
Mzima. Naenda kwa mkaka ambaye anaitwa Akili. Ila nina wasiwasi njia kama nimepotea.
Unaenda kwa Akili? Akili nani yako kwanza?
Mjomba wangu.
Akili mjomba wako. Sifa zote ziko nazo hapo kijijini. Leo unaenda kwa Akili.
Kwani vipi? Mbona umeshangaa?
Ah, hamna shida. Lakini Akili asiyo kwa uchawi sana hapa kijijini kwetu. Alikuwa anaishi na wadogo zake hao wawili, yaani ndugu zake wa damu kabisa. Lakini nasemekana wote kawatoa kafara. Na vile vile sio ndugu zake tu, hata kuna mtoto wa jirani yake na yeye anasemekana Akili ndio amewatoa kafara hao watoto. Kwa hiyo kama unavyoenda kwa Akili, mimi naona kabisa unarahisisha maisha yako. Yaani bora tu geuza na mdogo wako njia, mrudi mlipotoka.
Mchawi huo uchawi kaanza lini? Mimi najua mjomba wangu sio mchawi.
Dada, turudi.
Mimi nilikuwa nakuomba kaka yangu kama unapajua utuelekeze.
Kwa kuelekeza itakuwa ngumu, labda tu niwasindikize kwa sababu mmeamua. Sawa, twendeni.
Mzee ndo nikimbia. Nataka kunikimbia tena.
Bado ni nani na unataka nini kwetu?
Unataka kujua mimi nani? Sawa, mtajua, lakini sio kwa sasa.
Kaka, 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 kaka.
Tupo wapi hapa mdogo wangu? Kaka mimi sijui. Tuondoke. Mdogo wangu. Sasa tumerudi hapa hapa tena. Hapa si ndo tulipotoka hapa? Ndio. Mbona tumerudi hapa hapa? Sijui. Tuondoke mdogo wangu. Tuondoke.